Anasema
By the way, I want us to just take some 30 seconds and celebrate the Lord God Almighty.
hata hivyo tuchukue sekunde 30 tumsherehekee Bwana Mwenyezi.
Do you know why? Do you know why? Do you know why?
Wajua ni kwa nini?
The Bible just says he's the God Almighty. Almighty.
Biblia inasema yeye ni Mungu Mwenyezi.
Oh, in other words, there is no one like him.
Kwa maneno mengine hakuna mwingine kando yake.
There will never be anyone like him.
Hapata kuwepo na mwingine kama yeye.
In the east, in the west, in the south, in the north.
Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hakuna Mungu mwingine.
There is no other God. There is no any other one like him.
Hakuna yeyote kama yeye.
He is just God Almighty.
Yeye ni Mungu mkuu mwenyezi.
He is just God Almighty.
Yeye ni Mungu mkuu mwenyezi.
By the way, Kayole Church, I want you to understand that we serve a mighty God, Almighty God.
Hakika Kayole, nataka uelewe ya kwamba tunamtumikia Mungu mkuu mwenyezi.
He's bigger, bigger, bigger than the governments of the world.
Yeye ni mkuu sana kuliko serikali zote hapa duniani.
He is mighty, mightier. He is almighty.
Yeye ni mkuu, yeye ni mwenyezi.
Almighty.
Yeye ni mwenyezi.
He is mighty and almighty.
Yeye ni mkuu sana mwenyezi.
He is God.
Yeye ni Mungu.
In fact, he's mightier than all the devil worshippers and the witches and the demons combined in the whole universe.
Na hata hivyo yeye ni mkuu sana kuhusisha wale mapepo wote, shetani na wale waabudu sanamu wote ambao ukiwajumuisha hapa duniani.
Whenever the name of Jesus is mentioned,
Popote jina la Yesu linatajwa, kila goti linatetemeka namna hii.
every knee trembles like this. Jesus is Lord, somebody.
Yesu ni Bwana mtu.
How many love God Almighty?
Wangapi wanampenda Mungu mkuu mwenyezi?
The Bible says he introduces himself to Abraham
Biblia inasema alijitambulisha mwenyewe kwa Abrahamu kukuwa Mungu mkuu mwenyezi.
as God Almighty. And then he says, when he appears to him, you know, he is 99 years of age.
Na anasema alipojitokeza kwake Abrahamu akiwa na miaka 99, yeye ni mzee.
He is an old man. You know, for an old man, you may appear to them.
Wajua kwa mtu mzee wao unamwendea wao, huenda umewatokezea, unaweza waendea na waambie
You may appear to them. Unaweza kuwaendea and tell them, now I will give you a place where you will be buried.
ya kwamba sasa nitakupa mahali ambapo utazikwa,
I will give you some retirement benefits.
nitakupatia zile faida za uzeeni, sasa nitakupa makao, nitawakumbuka watoto wako.
I will now give you a home. I will remember your children. But God Almighty, whenever he appears to Abraham,
Lakini Mungu Mwenyezi wakati wote anapojitokeza kwa Abrahamu, maagizo ni rahisi sana:
the instructions are very simple. Walk before me and be perfect.
tembea mbele zangu, kuwa kwa ukamilifu.
Vigelegele to Jesus.
Vigelegele kwa Yesu.
And then what does he say?
Lakini anaendelea kusema nini?
And I will make my covenant between me and thee
Nami nitaweza kufanya agano langu na wewe,
and multiply thee exceedingly.
nami nitakuzidishia sana sana.
Let me say this, beloved people.
Wacha niseme haya watu wapendwa,
This is God in the Old Testament.
huyu ni Mungu katika agano la kale.
And when he appeared to Noah,
Alipoweza kumtokezea Noa, bado alipeana tu maagizo yale yale.
he still gave the same instructions. When he appeared to Lot, he still gave the same instruction.
Alipoweza kumtokezea Loti, alipeana maagizo yale yale.
When he appeared to Saul, he still gave the same instruction.
Alipojitokeza kwa Sauli, alipeana maagizo yale yale.
When he appeared to Peter, the same instruction.
Alipojitokeza kwa Petero, maagizo yale yale alipeana.
When he called Andrew, the same instruction.
Alipomuita Andrea, alipeana maagizo yale yale.
When he appeared to church, to the current church, to the modern church, in the 21st century generation, the church that is techno-savvy,
Alipojitokeza kwa kanisa, kwa kanisa la sasa, kwa kanisa la kisasa, katika hii karne ya 21, kanisa ambalo ni techno serving,
the church that everything you want it now, you get it now.
kanisa ambalo likihitaji kitu sasa linapata,
The church that eats immorality, that sees immorality all over.
kanisa ambalo linaishi katika usherati, linaona usherati kila mahali.
When he has appeared to that church, he is still the same.
Wakati amejitokeza kwa hilo kanisa, bado ni yule yule, bado anasema tembea mbele zangu,
He is still saying, walk before me. Walk before Jehovah. Tembea mbele za Bwana.
tembea mbele za Bwana.
Hajawahi badilisha.
He has never changed.